Wakati Tanzania inaadhimisha miaka 63 ya uhuru, imeendelea kushuhudia mabadiliko ya idadi kubwa ya wanawake kushiriki kwenye ngazi za maamuzi kupitia nyanja ya kisiasa. Kabla ya kipindi cha uhuru, wanawake walikuwa na nafasi muhimu katika masuala ya familia, uchumi na jamii. Ingawa nafasi zao katika uongozi wa kisiasa zilikuwa chache na zilitegemea tamaduni za kabila. Mara baada ya uhuru, wanawake walikuwa na uwakilishi mdogo katika siasa, ambapo wanawake walikuwa wachache katika bunge la Tanganyika. Pia baada ya uhuru, wanawake walikuwa wanazingatia majukumu ya familia na jamii kuliko siasa. Katika kipindi cha uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanawake walihimizwa kushiriki katika siasa, lakini walikabiliwa na changamoto kubwa za kijinsia na ukosefu wa nafasi sawa. Mabadiliko yalianza kujitokeza mwaka 1962 kwa Lucy Lameck, mwanamke ambaye alijitosa kwenye medani za siasa na kuandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa waziri. Ni takriban miaka 59 Lucy kuweka historia tangu Tanzania ipate uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akapokea kijiti cha kuweka rekodi ya kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke mwaka 2015.
Nafasi hii kushukuru uongozi wa CCM kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania. Mwaka huu tunaandika historia. Tunaandika historia ya kuwa na makamu wa rais mwanamke.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaendelea kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke tangia taifa linapata uhuru kutoka koloni la Uingereza.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru, miongoni mwa matunda ambayo yamepatikana kutokana na uhuru ni mabadiliko ya ushiriki wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi, hususan kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo uongozi wake unatoa fursa ya kuhamasisha wanawake kuendelea kushika nafasi katika siasa. Pia uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unaleta matumaini kwa vijana na wanawake kuhusu uwezo wao wa kufikia malengo ya juu, huku ukitoa fursa kubwa kwa wanawake na wasichana kutokana na kuwa amekuwa mfano wa kuwawezesha wanawake kufikia malengo ya kisiasa na kiuchumi.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais